Weka mikono miwili kwenye hewa tukaribishe.
Hatua ya kinara wa Azimio Raila Odinga kutangaza siku ya Jumatatu wiki ijayo kuwa siku ya mapumziko ili kufanikisha maandamano anayoyaandaa inazidi kuibua hisia nchini.
Kabila kubwa.
Viongozi wakuu serikalini wakiongozwa na Rais William Ruto wamempiga vijembe Raila wakishikilia kuwa katiba haimruhusu kutangaza sikukuu kwa wananchi.
Mtu mmoja anasema yeye haamini sheria, haamini katiba, ati yako na sheria yake.
There's a procedure of how public holidays are declared, and it is determined legally as to who can do it, and public holidays are then gazetted.
Licha ya kuwa wanapinga vikali maandamano ya Jumatatu, wamemtaka Raila ahakikishe kuwa maandamano hayo yanakuwa ya amani.
It is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed.
Hii maneno ya hii mzee ya maandamano wachane naye kwa sababu it is useless.
Lakini Wakenya wanahisia gani kuhusu tangazo la Raila la sikukuu?
Maandamano, hakuna katiba ambayo inasema iwe siku ya holiday.
Tunataka kuambia Raila is doing a sabotage of an economic sabotage in our country. It's an illegal.
Mara hii tunaomba opposition ikuwe strong venye iko na mambo itakuwa mzuri kwa mwananchi wa chini.
Hayo yakijiri, maandalizi ya mkutano wa kesho wa Azimio unaotarajiwa kuongozwa na Raila Odinga na Martha Karua yanaendelea katika kaunti ya Nakuru. Baraza la Muungano wa Azimio hii leo limekagua uga wa Mazembe likitoa wito kwa wakazi kujitokeza kwa wingi.
Itajaa. Watu watakuja wengi kulingana vile tumezungumza na wananchi, tumemobilize wananchi.
Hata hivyo, muungano wa biashara wa Nakuru unahofia kuwa mkutano huo utaathiri biashara zao na unataka wakazi wa Nakuru wasiitikie mwito huo.
Nakuru hakuna nafasi ya maandamano. Tunaambia watu wetu wakae kazini mwao na wale hawana kazi wakae nyumbani.
Tuendelee na hiyo tusiendelee?
Busara Naman, K24 saa 1.